Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli amemtumia salamu za rambirambi mwenyekiti wa kampuni ya Saidi Salim Bakhresa kufuatia vifo vya wafanyakazi 5 wa vyombo vya habari vya Azam Media Limited vilivyotokea leo tarehe 8 mwezi Julai 2019 katika ajali ya barabarani. Ajali hiyo imetokea majira ya saa 2 dakika 30 asubuhi katika eneo la Kizonzo katikati ya Igunga Tabora na Shelui Singida, ambapo basi aina ya Costa lililowabeba wafanyakazi wa Azam Media Limited likielekea Mwanza limegongana uso kwa uso na lori la mizigo lilokuwa linakwenda Dar es Salaam. Wafanyakazi wa Azam Media Limited waliokuwa safarini kutokea Dar es Salaam kuelekea kwenye sherehe za uzinduzi wa hifadhi ya taifa ya Bugiri Chato kwa ajili ya kurusha moja kwa moja sherehe hizo. Katika salamu hizo, Mheshimiwa Rais Magufuli ameelezea kushtushwa na taarifa ya ajali iliyosababisha vifo vya watu 7 wakiwemo wafanyakazi hao 5 na dereva na msaidizi wake, na amewaombea marehemu wote wapumzike mahala pema peponi, amina. Nimeshtushwa sana na vifo hivi, nampa pole mwenyekiti ndugu Saidi Salim Bakhresa, ndugu wa marehemu wote, mtendaji mkuu ndugu Tido Mhando na wafanyakazi wote wa Azam Media Limited, waandishi wa habari wote na watu wote walioguswa na vifo hivi, anasema Rais Magufuli. Mheshimiwa Rais Magufuli amewaombea majeruhi watatu wa ajali hiyo wapone haraka ili waweze kuendelea na majukumu yao ya kila siku. Aidha, Mheshimiwa Rais Magufuli amerejea wito wake na kuwataka watumiaji wa barabarani hususan madereva kuwa makini na kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali zinazoweza kuepukika. Taarifa hii imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa mapema leo hii tarehe 8 Julai 2019. Sasa kwa taarifa tu ni kwamba wafanyakazi hao wa televisheni ya Azam wamepoteza maisha kwenye ajali iliyoelezwa hapo, na kwenye ajali hiyo watu watatu wamejeruhiwa. Kamanda wa polisi mkoani Singida pale anaitwa Sweetbert Njeweke amesema ajali hiyo imetokea saa 2 asubuhi baada ya gari hilo aina ya Costa kugongana na lori. Kwa kunukuu anasema ni kweli ajali imetokea majira ya saa 2 asubuhi. Costa iliyokuwa inatoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza iligongana na lori lilokuwa linatoka Igunga kwenda Dar es Salaam. Watu 7 wamefariki, baadhi yao ni wafanyakazi wa Azam TV, anasema kamanda huyo. Kamanda Njeweke amesema jeshi hilo linaendelea kufuatilia tukio hilo ikiwamo chanzo cha ajali na majina yaliyofariki, na kwamba baada ya uchunguzi kukamilika watatoa taarifa. Naye Mirichadi Magongo, mganga mfawidhi wa hospitali ya Igunga, amethibitisha kwamba wamepokea majeruhi watatu wa ajali hiyo. Wafanyakazi wanaotajwa kufariki kwenye ajali hiyo ni pamoja na Saidi Haji, Charles Mwandwi, Salim Mhando, Florence Ndibalema, Silvanus Kasongo na majeruhi ni Muhamedi Mwishehe, Muhamedi Mainde na Artas Masawe. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV. Msiba unapotokea kama huu kwa kampuni moja kupoteza wafanyakazi watano kwa mpigo ni swala kubwa sana. Kwa hivyo sote tunahitaji kuungana na Azam Media Group ikiwamo kuunga mkono hiki ambacho amekisema Rais Magufuli cha kutoa pole, kwa sababu ndio mkuu wetu wa nchi. Kwa hivyo tunaweza pia tukaendelea kutoa pole zetu hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni, tukaendelea kufariji ndugu jamaa na familia yote ambayo imeguswa na msiba huu. Lakini sisi pia Gilly Bonny Online TV tunaungana na Mheshimiwa Rais na Watanzania wote kuendelea kutoa pole kwa wafiwa wote na wote kwa namna moja ama nyingine walioguswa na msiba huu mzito wa kupoteza watu watano kwa mpigo, lakini pia na hata wale wengine wawili waliofariki dunia, kwa sababu familia zao bado zilikuwa zinahitaji uwepo wa watu hawa na pia kuwepo kwao duniani wangeendelea kulijenga taifa. Lakini kwa kuwa Mungu kaiwapenda zaidi, basi tupeane faraja kama zilivyo desturi na mila zetu sisi wa Tanzania. Hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni kwa pamoja zitawafikia na pia tutakuwa tumefarijiana kwa namna moja ama nyingine. Mungu azilaze roho za marehemu wote mahala pema peponi, na majeruhi wapate auheni mapema waweze kuendelea na kazi zao. Amen.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.